Hivi ushawahi kuwa na mpenzi?
Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi kufikiria tu, nilikuwa nafikiria sana kuhusu familia yangu.
Una moyo mzuri sana.
Asante sana.
Nani? Karibu.
Asante, nahitaji kuongea na wewe.
Mbona usiku sana?
Hamna, wewe ni mtu ambaye unanisikiliza, pia ni mtu wangu wa muhimu.
Kwa nini unasema hivi?
Nimekuzoea sana, pia nikikwambia matatizo yangu unayatimiza.
Sikiliza. Hivi unajua kuona familia yako?
Najua na sio rahisi.
Lakini unaweza pia kujaribu. Sikiliza. Sasa unatakiwa mheshimu mmeo. Sasa niko unanielewa. Kwa hiyo sitaji kukaa naye sasa hivi. Unaweza ukaenda. Na inamaanisha uende nyumbani.
Dada. Damaila. Dada. Dada, una shida gani?
Hamna mdogo wangu, kuna muda maisha yananichanganya.
Dada, maisha ni kawaida tu. Hamna shida, matatizo yote yataisha.
Sasa naomba niache kidogo peke yangu.
Damaila.
Niache peke yangu.
Lakini ona.
Siyataki mapenzi, siyataki tena mapenzi, nimekoma haya mapenzi, siyataki.
Umetoka wapi? Na mbona unarudi asubuhi?
Nilikuwa kazini.
Simu yako nayo ilikuwa kazini? Mbona ulikuwa upatikana?
Ilizima chaji.
Ilizima chaji. Kwa usiku wote ulikuwa wapi?
Mke wangu, kama nilikuwa kazini. Alafu kitu kingine nimechoka sana. Naomba nikapumzike.
Msamba bado ni mtu yule yule. Sijui kwa nini moyo wangu bado unamkumbuka. Mungu amlinde popote alipo.
Kukulazimisha.
Dada.
Abe.
Njoo. Mshahara wako.
Asante bosi.
Safari hii nataka ufanye kitu tofauti.
Kitu gani hicho?
Usitume hela yote nyumbani. Baadhi ya hela ununue nguo. We ni mzuri, ila nguo zako nyingi zimechoka.
Lakini bosi, huu mshahara wangu nilikuwa nawaza kwa vile ni mshahara wa kwanza, ni lazima nitume nyumbani nipate baraka za nyumbani, kwa sababu ndo kwanza naanza kazi, haiwezekani naanza kazi naanza kuanza kununua nguo, sijui kununua nini. Sidhani kama naweza kufanya hivyo. Wazazi wangu wananitegemea sana nyumbani.
Chukua hiyo hela nusu, kanunue nguo na viatu upendeze. Sio kama nakukosea mdogo wangu, nikipata muda niambie, nitakupeleka ukanunue nguo. Mbona mavazi hayo unayovaa? Umekuja mjini, upo kijijini mdogo wangu.
Mimi nilikuwa nawaza mshahara wa pili ndio nifanye matumizi yangu mwenyewe binafsi, lakini huu mshahara nilikuwa nawaza nitume nyumbani.
Amna mdogo wangu, ukipata muda niambie, nikupeleke ukanunue nguo, sawa?
Sawa.
Unaweza kuendelea na kazi yako.
Sawa, asante. Bosi, karibu.
Asante. Ah, samahani. Keti hapo tuzungumze. Hivi ushawahi kuwa na mpenzi?
Hapana.
Kwa nini?
Sikuwahi kufikiria, mimi nafikiria sana kuhusu familia yangu.
Hujawahi kumpenda hata mtu mmoja?
Nimewahi, lakini nilishindwa kuwa na mahusiano naye.
Una moyo mzuri sana.
Asante sana.
Siwezi kukulazimisha.
Unaweza kuendelea na kazi.
Sawa. Hii safari yetu ya mapenzi imefika mwisho, naona sio dalili ya kuendelea mbele. Yuko wapi mwenye upendo aniokoe? Siyataki mapenzi, siyataki